Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kupitia madhabahu hii nimefunguliwa. Nataka nimshuhudie Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ulikuwa na tatizo gani mama?
Nilikuwa na tatizo, nilikuwa naumwa, nimevimba mwili mzima kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu.
Ndio. Ulikuwa umevimba?
Na tumbo lilikuwa limekuwa kama mjamzito.
Oh.
Sasa nikapelekwa hospitali ya KCMC.
Ndio.
Nikafanya vipimo kwa muda mrefu pasipo kupata matumaini yoyote.
Ndio.
Naenda kila siku wanapima hichi, wanapima hichi, wanapima hichi, hawanipi hata dawa, lakini hali ni mbaya. Baadaye tukafanya vipimo, tukaendelea na maombi.
Sawa.
Kuna ndugu zangu huwa wanakufuatilia kwenye mtandao.
Sawa.
Wifi yangu akaniambia fuatilia, lakini kwa bahati mbaya simu yangu ikawa imepata shida, ilianguka nikiwa kule KCMC. Kwa hiyo singashindwa kufuatilia.
Oh. Ndio.
Akaniambia tuendelee kuomba Mungu tu atatusaidia. Tunavyoendelea kuomba Mungu, ikatangazwa hii semina. Semina hii ambayo inaendelea sasa hivi.
Katangazwa hii semina sasa ya juzi. Sawa.
Akaniambia wifi tumuombe Mungu kibali ili tuweze kufika hapa. Tukasema tufanye maombi. Kwa hiyo tukawa tunaomba, lakini mimi siwezi kufunga kwa sababu nina dawa, nina matatizo. Niliambiwa nina cholesterol, protini imeshuka na pia nina asthma. Basi na pressure ilikuwa inapanda. Akaniambia wewe utafunga, mimi nitafunga kwa ajili ya hilo ili tupate kibali. Akaendelea kuliombea, anaendelea kuliombea. Ile siku ya kufika, ya kuja huku ilikuwa siku ya Jumatano. Hiyo Jumanne hakunipa taarifa kwamba tunatakiwa tuje huku. Asubuhi amepiga simu mara 16, mimi nimelala tu.
Hata usikii simu.
Kwa sababu nilikuwa naumwa, nikimeza hizo dawa za cholesterol napata hali ya kukakamaa mwili na mguu unakuwa unavuta kama vile napata ile hali ya kuparalyze. Basi ile simu imepigwa imepigwa, sijaweza kupokea. Mamangu akaniletea simu. Akaniambia unatafuta na wifi yako, hebu msikilize. Nikamwambia haya, nimepokea simu. Akaniambia wifi jiandae chapu basi tunaondoka. Nikajiandaa. Wakati najiandaa nikapata hali ya kuharisha. Siwezi tena kutoka pale. Nikampigia wifi, mbona mimi nasikia hali hii? Akaniambia ngoja tukate hizo roho, ngoja tufunge hiyo milango. Akaanza kuomba, akaomba, nikapata nafuu, nikapakia gari, nikafika hapa na tukawahi saa 9, tukakuta ile semina imeanza ya ile somo la laana, la kuondoa laana.
Sawa.
Basi na mimi nilikuwa nimefungwa kwenye ile laana ya magonjwa.
Oh.
Nikasikia napata jasho, nilikuwa nimekaa kwenye kiti pale nyuma pale.
Ukaanza kupata joto.
Jasho la ajabu linapanda, nakosa nguvu. Wifi toka, ananiambia wifi yangu, toka nenda mbele uka. Nikasema siwezi, lakini nikajikongoja nikaja hadi hapa mbele.
Oh.
Nimefika hapa mbele nikakaa, ni mtumishi akatuombea, baba askofu ukanibandika mkono, nikapua, nimepoteza fahamu, nikafunguka, nikatoka najinyongea pale.
Oh.
Nimefika pale kwenye kiti, singefika nyumbani, huwa na meza dawa saa 4 za usiku. Sikumeza ile dawa ya pressure, ile hali ikatoka ile ya kukakamaa, miguu yangu imeachia, mikono ikakamaa tena. Namshukuru Mungu.
Kwa Yesu makofi. Oh. Haukakamai tena mama.
Hapana, nilikuwa siwezi kushika kitu, vidole vinajikunja hivi, unakuta uko mwenyewe uko kitandani mpaka dadangu aje anishushe. Usiku unakuwa unatembea, unafanya mazoezi, maana unaona kama una paralyze, mguu unakuja, unafanya.
Oh. Lakini leo namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu sijapata na sijameza dawa za pressure, japokuwa kule KCMC waliniambia nunua kipimo cha pressure.
Yesu kakuponya.
Yesu ameniponya kupitia madhabahu hii.
Mungu mpe Yesu makofi.
Namshukuru Mungu, nimetoka kwenye hicho kifungo cha laana.
Oh.
Laana ya magonjwa.
Laana ya magonjwa mama. Angalia binti wanateseka sio muda mrefu, wanaenda hospitali ya KCMC. Ni shida, lakini umekuja hapa ndani ya siku moja ya pili mtu yuko huru. Oh, nani kama Yesu?
Hakuna.
Nani kama Yesu?
Hakuna.
Oh, Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki sana. Nenda na uzima huu na ukafanye shughuli zenu kwa utukufu wa Bwana. Amen. Asante sana.